Kwani leo umevaa aje kijampa? Kijampa na kirasaro, inaitwa kirasaro?
Palazzo.
Kiparazo. Yani unavaa hivyo tunaenda safari client.
Kwani safari mtu anafaa avae aje? Si unavaa na weather?
Ah, sasa sio weather, safari hakuna weather, kwani kwa gari unasikianga baridi.
Sasa hii kuna baridi, si lazima nivae sweta.
If anything kwa gari kuna, unajua hii ndio mnakosea client. Hauvai nguo zinaendanisha na safari. Vaa nguo ukijua tunaenda safari honestly.
Si tukienda Naivasha tunavaanga booty shorts.
Wachana na Naivasha.
Na kuna kwanga na jua.
Wachana na Naivasha. Na kwa nini tukienda safari unavaa majampa?
Sasa hii ni juu kuna baridi, unataka nivae?
Hapana, hiyo sio hiyo. Wewe nielewe. Safari lazima iendwe na ikiendwa angalia vile unavaa. Hauwezi tu kuwa unavaa majampa, maleso, majampa za promotion.
We umevaa?
Hiyo ni ya kampuni gani majampa za promotion?
Hii ni ya we umevaa? We umevaa nini nguo za jeshi kama we ni mwanajeshi?
Sasa nitakuja ni juu because it is tunakuja, it is war.
Na we si mwanajeshi.
Safari tunapigana hii tunapigana unasikia mtu akisema nimepigana na hiyo barabara nikapigana na hiyo barabara.
Wogani? Safari inategemea.
Ni bara.
Sasa hii tuko Ruiru kuna baridi, tungekuwa kwingine ningevaa vingine.
Na tena hauwezi ni blame sababu hata mimi naangalia kile umevaa. Wewe huwezi vaa jumper alafu nikuja na kanini nimevaa vizuri ati naonyesha six pack. Safari tukijua tunaenda, wacha tupatiane hiyo hamu ya safari. Ukijua unaenda safari, dress as per you are going to safari.
Kwa nini
Na juzi tuliongea hapa tukasema, ukiwa kwangu, ukiwa nyumbani unavaa hizi mavitu, hizi majampa hizi. Ukitoka huko nje ya watu umevaa kapedo pusha, niru booty short, hiyo unaita booty short ya Naivasha.
ati pedopusha? Lakini kwa nini kama we ni dereva unataka client avae vizuri, ukimwendea asubuhi usimwendee na hizo nguo?
Sasa hata
Hamuonangi wale wengine wakipelekea mtu anamtandikia kwa kitanda, leo vaa hivi. Dereva anatandikia mtu leo vaa hivi, tukitoka leo vaa hivi.
sasa nitajivalisha na nikuvalisha alafu tena nitoe. Unajua hizo ni kazi tatu.
Si client huvalisha dereva? Mara ngapi client huvalisha dereva?
Sikatai client anamvalisha akiendesha hivi anakuambia ebu nivalishe, ebu nitoe hii jacket tukiendaga.
Anakubaia tutisho.
Ebu toa. Unaona? So it is tit for tat.
Hiyo ni kutoa, anasema kuvalishwa.
Niko nataka kwira atiriri, hata kuvalisha is the same same. If it is takes two effort, it takes two kutoa. Hata kuvaa it take it.
Sasa mimi nasema dereva, nipeleke Mombasa uone kama nitavaa jumper.
Wewe Mombasa hiyo last time tulienda ukashonesha manguo, umeshonesha mapurnek. Ati tunaenda Mombasa maji maji. Siongele, mimi nasema tukienda safari, sikiza na usikize vizuri. Aliye na masikio asikie. Ukienda safari, tafadhali vaa ni kama unaenda, vaa ni kama unataka daktari, ati daktari, nimekuwa daktari. Vaa ni kama unataka dereva achangamke. Sio kuvaa kitu inafanya dereva anaenda akishikwa.
Wewe unavaa ni kama unataka client achangamke.
Si hanichangamshi. Sasa ndio nimekuuliza, nitakuja kama nimevaa.
Si ni mchangamshane, si wewe uchangamshwe pekee.
We hata nikijaribu aje uchangamki.
Kwani haya, kwani ni kazi ya client kuchangamsha dereva? Kila mtu achangamshe mwenzake.
Ndio nasema mi nimejaribu. Angalia kale katrao nimekuvalia. Wewe hauoni ni kazuri?
Aka sasa.
Haka ukanitoi wewe smart.
Sasa haka ndio umenivalia haka.
Haka hakukupatia ideas tunaweza enda swimo hivyo yani unaona hata
Sasa hii.
unataka kwani nitoe? Unaona?
Sasa kama hii ndio kuvaa vizuri, wacha ikae dereva.
Unavaa uto turazano, razaro.
Palazzo.
Unavaa turapazazo.
Hii palazzo kwanza ni mzuri sana juu huku juu imeshika na ni as in si tight sana.
Sasa ikishika na tunaenda kama umekaa chini. Hiyo sio point yangu. Point yangu nasema ukienda mahali, enda ukijua unaenda wapi. Enda ukijua unataka
Ndio maana nimesema dereva, tungekuwa Mombasa singevaa hivi. Huku ni kama tuko Limuru, unaniambia Limuru nisivae jumper.
Sasa so niongojee Mombasa. Ngoja niongojee Mombasa ndio vae vizuri. Niongojee Mombasa ndio nifurahie.
Hapana, ngojea weather, tunaenda kulingana na weather.
Basi lipa trip, itisha trip ingine. Juu sasa nitaongojea Mombasa. Huyu naye ametoka gym. Watu wa gym ni nini inawasumbua? Si angetosheka na gym. Anakuja kustretchia hapa.
Na unaona yeye amevaa nguo za gym.
Huyu amevaa mbala.
Unaona ako ka kitu venye amevaa.
Sasa hii ni unaona huyu ukiona hivi ako na dereva kwanza ni mtu ni baiskeli.
Sasa ungevaa hivyo. Kabaika, huyu ako na baiskeli.
Huyu ni mzuri.
Huyu ni wa baiskeli.
Ah, huyu sasa client wake anafurahia.
Sasa exactly.
Wewe nimekuambia hiyo elewa tu na siongei kwa ubaya. Mimi nasema mkienda safari client, juu ni ma client wangapi unapita matoni toshio. Unaona vile amevaa hata yeye
Si hata huyu ako na koti.
akirequest safari mimi naweza unaona juu unaona kabisa it's motivation, motivation.
So shida si jumpers, shida si juu huyo hatu tumefanana kabisa.
Jamba unavaa jamba kwani gari yangu inakwama?
Eh?
Unavaa jumpers kwani gari yangu inakwama? Vaa nguo nadhifu client.
Unajua hata safari inakuwa refu. Saa zingine safari inakuwa fupi sababu ya tunguo mnavaa.
Ndio nasema hizi safari lazima ziende na client na dereva. Haziwezi enda na mtu mmoja.
Nguo refu, safari fupi.
Haziwezi enda na mtu mmoja. Kwa hivyo dereva, kama unataka client akae hivi, mnunulie ako kanguo, umletee, umwambie dereva, leo tunataka kwenda safari, tafadhali vaa aka.
Issue hata sio kununua. Wacha nikupatie example.
Ukiona havai vizuri, ukiona havai vizuri, mnunulie kanguo umletee.
Si hanavaa, anavaa. Issue sio kununua. Issue ni ziko nyingi sana kwa nyumba. Lakini hata ile ananunua ye mwenyewe na pesa yake ni nguo.
Shida yenu madereva, hata ile siku unakaa vizuri, utaiambiwa dereva unakaa, unaambiwa tu uko sawa, uko sawa, uko so.
Kuna safari kuna safari hata we unasikianga mzee ate mzee, unasikianga dereva amekasirika, anasema leo tuende Lokichogio.
Sijawahi jua ni nguo gani dereva anapenda. Sasa amekasirishwa ni nguo, amekasirishwa ni nguo, hawezi jua ni furaha, ni kukasirika, ni nguo, ni nini.
Mnaenda Lokichogio huko kwote. Mnaenda Lokichogio. Mzee anasema,
Si useme, ongea.
sio hiyo kukasirika, ni ile ya wewe wewe wewe.
Sasa tutajua aje ni hiyo ya hiyo.
Ile furaha akikasirika unafurahia. Sasa ni vizuri unaangalia kile ambacho unavaa.
Kila kitu kivaa dereva, uko sawa. Hiyo uko sawa. We uko sawa.
Ni sababu nikisema huko sawa utaanza kudhonia midomo, utaanza kukasirika.
We uko sawa. Sasa dereva hajawahi jua, sikia hata anasema hata mimi. Sasa dereva hajawahi jua, client hajawahi jua
Juzi hapa nimekuambia kanguo kazuri nikaleta, ukasema kuni msimu wa baridi ate niangalie weather. Sasa ule kwa gari kuna baridi honestly. Unaingia tu kwa nyumba unapata ni promotion. Hua, amevaa hii. Hua. Sasa hata kwa gari, I mean si kwa nyumba, kwa gari mkienda safari ni mapromotion. Sasa hata si utachanganyikiwa.
na nini.
Si sasa utashindwa ni safari. Safari inakuwa fupi sababu ya vitu kama hizo. Mnasema oh, siku hizi huyu dereva haendi mbali, haendi mbali. Na haendi mbali sababu there is no motivation. Hakuna kinachomchocha.
Hata dereva mwenyewe si pia yeye motivate. Nimekwambia ukivaa kama huyo mtu wa baiskeli hapo, hata client anaweza shtuka.
Amejaribu. Dereva amejaribu, anaamkia ugali, amejaribu sababu anafikiria wanaenda mbali. Au kuna kitu baya kama unafikiria mnaenda mbali alafu unaitiwa trip, unadhani mnaenda mbali. Ukiongojea mtu akwambie nataka kwenda Ngong Road, anakwambia nataka uniweke hapo Kimbo. Kimbo aje? Aje? You know, tufikirie hizi mambo. Tafadhali ma clients wafikirie. Ongea na clients wenzako to honestly. Sisi nitajaribu na sisi tunajaribu.
Na pia wewe ongelesha madereva.
Sisi tunajaribu.
Kila mtu aongeleshe watu wake.
Sasa ni vizuri unajua nguo sio nguo tu. Wacha nikupatie ka story. Jua mahali unavalia nguo kwa safari gani.
Inategemea na kwenye unaenda.
Jamaa dereva client amekuja akamwambia nataka unipeleke kazi. Ilikuwa siku hiyo dereva haendi kazi, akamwambia mimi hata sita shinda nikivaa. Akatoka na kaboksa.
Dereva.
Dereva wakiwa kwa junction, shetani na yeye anapenda mambo kusaribu. Wakiwa kwa junction, huyu dereva hakuwa ameona, akaenda ameingia mtu nyuma, pa! Ikakuwa kesi. Sasa huyu dereva ako na makosa, ako kwenye boxer, haezi shuka. Watu wa pikipiki nao wamekuja, wewe unawajua, wamekuja. Atoke hata ndio ana makosa. Na ni ukweli ni huyu dereva alikuwa na makosa, lakini hawezi toka sababu kale ka boxer amevaa brada hakajajishikilia mahali, ni brada tu imejishikilia hivi kwa mwili. Brada na kalumas ka cloth ni ile anararanga nayo, ni unajua ni tule twa kulala.
Dereva amevaa boxer imeisha. Analala na nguo inakaa hivyo.
Boxer zetu unajua hazikuwagi mpya sana. You know.
Dereva pia ongelesha madereva.
Kwa nini?
Kwa nini ikaa hivyo? Hiyo ni vibaya, hiyo bad.
Hiyo bad, lakini hiyo bad eh? Lakini ni vile unajua ni saa zingine ni aibu kununua utu tu vitu.
Hiyo bad. Si client anakununulia.
Ananunua lakini sasa akinunua the next time sasa
Mnakataa kaa birthday gift. Anyway, endelea.
nitangoja. Tumekataa hizo, tumekataa kuletewa suruali ukipakwa keki. What is that? Unapakwa keki.
Endelea na story.
Keki, tufanye hii hesabu.
Akagongwa.
Keki ni ya 3,000, kilo 6. 3,000 keki imeandikwa, imechorwa mpaka mimi nikiwa sijui na gari ile napenda. Alafu boxer ni ya 800. Sasa si mungenipatia hiyo keki kama zawadi na muende nyumbani.
Aya, tuendelee. Hata kuna za 300.
Keki mnanunua 3,000 alafu mnanipaka.
Alafu venye aligongwa watu wa nduthi wakakuja.
Sasa hawezi toka, ako ndani.
Na si client anaweza shuka amwakilishe.
Sababu akashuka ndio goika ikio hivyo, safari inapenda hivyo.
Unanirusha rusha haki.
Wacha kwanza tuondokee huyu, wacha tuondokee. Tuherere. Sasa wacha nikupatie ka story. Sasa hiyo suruali ukikanyagwa hivi yako ka boxer, mtu akikimbia umkanyage hivi ka boxer, kaincha ka hiyo boxer, ai, unabaki na hiyo nguo yote. Yeye anaenda na brada.
Sasa alifanya nini?
Sasa si ni anaongelea hapa, anateremsha kioo. Anasema, "Oi, ninajua makosa ni yangu.
Hata huku ndani bado makosa ni yangu. Sasa tuelewane. Akaambiwa na polisi. Polisi akakuja, ikakuwa kesi kubwa. Polisi akakuja. Hata ni wamama wa soko walimsaidia na leso.
Dereva.
Hii ni dereva akajifunga leso. So jua kile unavaa, kile unachovaa.
Na ndio nilikuwa nakuambia na tukianza, inategemea na kwenye mnaenda. Kama yeye alifanya makosa, hiyo angevalia kwingine, angeshuka vizuri sana.
Lakini client alikuwa amefurahia, hata si ndio maana anashindwa kushuka. Anashindwa juu amefurahia kabisa. Sasa na huyu amefurahia. Sawa, ni inatengeneza mambo. Au alifurahia.
Wamefurahia but at the wrong place and at the wrong time.
Lakini hata hiyo si ndio ilifanya waguzane gari. Juu ni I know, don't feel shy. Na hii kitu haitaki shyness. Ah, haitaki kabisa. So wewe enda utafute tunguo tuzuri.
Hata wewe ambia madereva wakatafute tunguo tuzuri.
Sasa kama mimi, hebu nikuulize, ni nguo gani inaweza kupendeza?
Sasa juu wewe
Angalia huku, nauliza huku. Tiga kiria, ni nguo gani inaweza nikufurahisha? Tondũ rĩ,
usivaange hata wewe mashati zinakaa mashati zinakaa ni kama, hebu fungua.
nisivae?
Tuanze tu na hiyo umevaa leo.
Imeandikwa iko na writings kama zile za Dalimado, run because punch, run because I am trouble.
Sasa hiyo unaambia client run nini?
Hiyo inakumotivate, you're like, ah, ni trouble, you know, analeta shida.
Kila mtu avae vizuri. Saa zingine dereva pia nywele ukuwa unanyoa.
Na, oh.
Kama leo umenyoa at least. Saa zingine inakaanga ina vibaya sana.
Lakini kanachomoka, unaona?
Hata mtu akienda safari akifungua macho aone dereva anasikia hii.
Haya, unasikia tu kulala. Na ndio maana unalalanga safari. Ukakoma, haya tumefika.
Client akilala kuna shida na dereva.
Hii yenyewe itabidi tunanyoa kanywele. Unaona kama saa hii shida sasa ni vile hairline na nini. Ama tunaenda safari nikiwa hivi.
Nyoanga hata kama ni kila wiki. Hata kila wiki nyoa.
Na ukienda safari ukiwa hivi uta Oh, ni kweli.
Utaendesha aje gari?
Lakini ni mikono yenyewe. Ni kweli. Unajua gari ni Maria we.
Si lazima ushike hiyo steering uendeshe. Sasa ona sasa hii kwenye lazima utumie mikono.
Ni kweli. Ah, lazima ni kweli.
So nyoanga hata kama ni kila wiki.
Ah.
Client naye atajaribu atengenezange kanywele. Hata wewe venye una servicingi gari yako, servicingi client.
Kanywele. Grind. Hiyo na mservice sasa hii mambo inakuwa ngumu.
Kanywele unampampa.
Wacha kwanza tufikishe hapo kwa leo.
Sio kila saa tu.
Next time sasa tutaongea about servicing. Ni sababu hii kitu inafurahisha nafsi. Ni nafsi. Na nafsi.
Nyadhfa. Nyadhfa.
Nyadhifa ni unaona sasa? Pia ile lugha tunaongea, na hii ni kitu tutakuja kuongelea. Ile lugha tunaongea kwa safari.
Saa zingine unaweza speak in tongues hata mwenzako akose kuelewa.
Unasikia mtu ameongea gaida ithia, sasa unashindwa mtu.
Sasa ukisema guide area na huyu mwingine ajue hiyo lugha ni gani.
Hiyo inakuwa kali sana juu huyu ni mtu ako in another world. Anyway, hiyo tutaongea siku nyingine, lugha ambazo tunafaa kuongea. Thank you so much. I know kamebamba, lakini cha muhimu hii ni left, hii ni left.
Turn right. Turn right. Turn left, sorry.
Na pia kwa safari lazima tujue vile tunapatiana. Juu kuna mtu anasemaga turn right na anasema left, wewe unaenda right, kumbe yako
Si unafaa usome client wako, you should learn your client. Ujuange akikaa hivi anataka hivi. Akikuja hivi anataka hivi.
oh, anataka hivi tu.
Soma signals.
Tutasoma nini za barabara, signs za barabara, na tusome client.
Ni sawa we dereva. Na nimefika.
Yeah? Okay. Haya, asante sana. So kaleo kameweza. Asante sana, kuwa na siku mzuri.